Kujua Kiingereza. Mungu we.
Yesu.
Baba. Nifanye aje sasa mimi Mungu? Mimi naishiwa.
Haiko njo.
Fredi kwela nitoka Fredi kwa kujua Kiingereza.
Hii kazi wa munapata na cheti mutapata ni kusema munataka piganisha umaskini na njaa, sababu weye peke Mungu akikubariki utafanya mambo makubwa na utafanya entreprise kesho.
8% de réussite. L'événement que nous célébrons aujourd'hui est le fruit des efforts des uns et des autres, de près ou de loin, à qui nous adressons nos sincères félicitations.
With you.
Niko na mengi sana ya kuongea pamoja nawe.
Today in the church I see a beautiful girl
Kwa siku ya leo niliona mwanamke mzuri sana, aliimba mzuri sana.
who sing very well in the church.
ASOV.
Beauty on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale,
Kwanza tutazungumzia kwa kwanza ya kwanza kuharakisha atusaidie bakubwa sana sisi wote watoto wa Kristo kwa pasteri banani watusaidie bakubwa sana kusudi tufundishe lugha yetu.
mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama.
Baba, tumekwisha kuwa mahali haya.
Oh.
Baba, tunakuomba uwe nasi katika saa hii, kenye utafanyika ifanyike katika mikono yako.
Ukeketaji unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma.
Tunaomba tukiaminia kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.
Mama coordinatrice atupatie neno ya sobe.
Mesdemoiselles et messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, bonjour. Monsieur l'administrateur du territoire ou son délégué, il a été créé en date du 1er avril 2015 dans la cité d'Uvira, quartier Rombédé, avenue Chabunda numéro 24, une organisation dénommée Assistance sociale aux orphelins et veuves, ASOV RDC en sigle. Une structure sans but lucratif avec comme objectif suivant. 1. Promouvoir le développement des veuves et orphelins et leurs encadrements. 2. Promouvoir l'artisanat en tricotage, en broderie ainsi qu'en coupe et couture. 3. Promouvoir l'agro-pastoral, du don, la pêche, ainsi que la prévention contre les maladies sexuellement transmissibles comme le VIH-Sida. Monsieur l'administrateur du territoire ou son délégué, nous sommes ravis de votre présence parmi nous aujourd'hui à cette cérémonie de notre clôture de la deuxième promotion en coupe et couture, dont 12 lauréates ont commencé la formation, 7 ont distingué et 4 ont satisfait et une a abandonné pour la cause de la maladie au cours de la formation. C'est ce qui nous représente 98% des réussites. L'événement que nous célébrons aujourd'hui est le fruit des efforts des uns et des autres, de près ou de loin, à qui nous adressons nos sincères félicitations. Monsieur l'administrateur du territoire ou son délégué, c'est en rapport avec les objectifs ci-haut cités que nous sommes aujourd'hui ici. Monsieur l'administrateur du territoire ou son délégué, Nous sommes convaincus que le bénéficiaire de cette formation ne tarderont pas à s'organiser d'en tirer profit au quotidien de chaque jour. Que vive l'organisation ASOV RDC, que vive le territoire d'Uvira, que vive la République démocratique du Congo, notre pays. Je dis et je vous remercie.
Asante.
Kati yetu kunakuwa na wale ambao hawakusikia kinaga ubaga mambo ambayo mratibu wa ASOV amesema. Tutayarudilia kwa mafupi katika lugha ya Kiswahili. Amesema ya kwamba ASOV RDC imeundwa mwaka jana hapa Uvira. Ni shirika lisilokuwa la kiserikali, shirika la kujitegemea ambalo linahudumia watu wasiojiweza. Miongoni mwao kunakuwa watoto mayatima pamoja na wajane. Na ASOV inakuwa na malengo ambayo inafuatilia. Miongoni mwa yale malengo kunakuwa kuandaa wafundi cherehani, ni kusema watu wanaojifunza kukata na kushona nguo. Na mnaona nyuma yangu hapa ni hao ambao wanakuwa kabisa wanametameta, sababu leo watapata shahada zao baada ya kusoma mwaka mzima. Ila mnamo siku za usoni ASOV itafanya mambo mengine makubwa. Itahusika katika miradi ya kilimo, miradi ya ufugaji na miradi ya ufundi mbalimbali. Kabla ya kumaliza neno lake, mratibu wa ASOV ametaja ya kwamba hawa wanaofunzwa ni awamu ya pili ya kufundishwa kushona nguo. Mwaka jana ndipo kulikuwa promotion ya kwanza, na huyu anayeongoza sherehe za leo ni mmojawapo ya wale ambao wamepata shahada hizo, na ametaja ya kwamba baada ya kupata mafunzo hawa walaureat ambao wanatoka watapewa vyeti punde tu watajizatiti katika maisha wakishona nguo na kufikiria kumudu kwa mapasho yao ya kila siku. Kwa
Neno ya chef de cité. Karibu. Karibu, karibu.
Distingués invités, mesdames et messieurs, chacun à son titre et qualité respective, nous vous saluons. Nous, la cité d'Uvira, représentée par Mama Chakupewa Jeanne d'Arc, absente dans ses assises, et devant vous, c'est le chef de cité adjoint John Ngwasi. Nous sommes très ravis de voir que ASOV a pensé à inviter les autorités politico-administratives pour cette manifestation qui vont se dérouler bientôt. Et nous sommes très ravis et nous remercions grandement ASOV pour cette action. Juste se placer un mot. Nous remercions tant d'autres, surtout le corps professoral qui s'est mené à encadrer nos filles dans ces activités. Et lauréat, nous savons que vous avez traversé un moment difficile, un moment pénible, mais malgré ça, vous avez fait votre maturité et nous espérons que ça ira très bien. Toutefois, nous ne pouvons pas négliger notre langue. Nous avons placé un mot en Swahili. Mheshimiwa bakubwa wa ASOV, tunasema asante kwa kuona mnajiunga sana na serikali yetu kwa kupitisha hii sherehe kidogo kwa sikukuu ya leo. Na tunasema kwa laureate, kipindi ilikuwa facile.
Ilikuwa magumu, tunasikia kama mulipiga 96%, c'est à féliciter. On peut s'acclamer, n'est-ce pas? Hiyo sisi omba sio gisi wa Faransa wanasema, si tu me donnes un poisson, je le mangerai un jour. Mais si tu m'apprends à pêcher, je n'aurai jamais faim. Hii kazi wa munapata na cheti mutapata ni kusema munataka piganisha umaskini na njaa, sababu weye peke Mungu akikubariki utafanya mambo makubwa, na utafanya entreprise kesho, utaangajiwa kukata nguo, utaangajiwa wa kugoma, utaangaje na wewe unakuwa na we PDG kesho. Ni jambo kubwa tena mzuri sana. Tusingoe si wote tukue ba bureaucrate ba kushinda mu bureau. ASOV mwende mbele, musaidie wengine watafika, na tusaidiane kugisi kazi Mukongo hapa kwetu kwa Uvira haiko ya kutafuta na kupata le même jour. Mais kwa hii initiative ya ASOV, kila mtu anaweza jitegemea na kesho atafanya vya maajabu. Kwa jina la administrateur qui empêché, kwa jina la mama chef de cité empêché, kwa jina langu tunasema tunafungua kikazo hivi, tunasema tena asante.
Tunakushukuru papa. Coordinatrice atuoneshe watu wake anatumikana nao kwa ASOV. Paju kwa ASOV kuko matata eh?
Siasikia bien. ASOV nguvu. Nguvu. Okay. Tunasema karibu kwa mambo yetu yote ya ASOV kupita hapa mbele, tujipange hapa, tupendeze kwa juu tunayua administration ya bajene. Bajene muko wapi? Bajene ya ASOV muko wapi? Banafunzi ya anglais muko wapi? Msimame basi. Teacher, teacher, you are welcome. Mama Riziki alipamba mtoto yake na chapeau ya ASOV RDC. Mushaviona? Ile ni ASOV original. Administration ya ASOV tuko hapa tunavala hii mateni na secrétaire iko pale nje anakaribisha batu pale nje, na mama maîtresse wa coupe couture iko na fa ingine kazi pale nje. Yeye ni mama maîtresse wa coupe couture anafaa pratique wa théorie njo haiko. Na hapa ni ba membre yetu banafunzi ya anglais, hapa wanajifunza anglais kwa ASOV RDC, bado muda yao ya kupewa vyeti haijafika. Yeye ni Mr. Morning. Kama mnasikia ka morning, kama tunaombea ka morning ni yeye. Grâce yake yeye njo tunakuwa na kale ka compétence kadogo ka kuvoyager kuma pays ingine na tunajiretrouver juu ya lugha tunasema accent.
Merci, merci mama coordinatrice wa ASOV. Tutakuwa na mchezo wa kuigiza, tunawakaribisha waanimatere wetu na waanimatrice karibu kwa kutuonesha matata ya kwa ASOV.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo tuna furaha sana katika kanisa hii kwa kuwa leo tuko na wageni maalum. Bwana asifiwe sana. Nguvu ziko. Kwa hiyo tunataka anze ibada yetu ya siku ya leo. Na mbele ya kuanza ibada hii tunamuomba Shemasi Jemesi atuombee Mungu tuone kuanza ibada. Karibu Shemasi na maombi.
Mungu, hakuna Mungu aliye kama na wewe Baba, nasema asante na jina lako lipewe sifa.
Oh, haleluya.
Tuko mbele zako Baba, na zile baada ya leo katika mkononi mwako.
Lako Baba tunaipata
Acha ujitumike tena tukiomba amen.
tenda. Amen. Haleluya. Haleluya. Mbele ya kumkaribisha mhubiri wetu tunamuomba kwa Da Ange aturudishe kwanza na kamumbo kadogo ili mahubiri ipate kuingia. Karibu Da Ange na kawimbo.
Bwana wa mabwana, Bwana lelile, Bwana wa mabwana lelile, Bwana lelile, Bwana wa mabwana, haleluya, haleluya.
Bwana lele, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Haya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Sana. Karibu mhubiri wetu.
No. Yes.
Praise the Lord, Christian.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord again.
Haleluya tena kanisa.
Okay, I'm very happy.
Kwa siku ya leo na furaha sana.
I'm very happy to be in front of you today.
Anasikia furaha sana kwa pembeni yenu.
Because I'm here to give you the word of God.
Iko hapa kwa ajili ya kupatia maneno ya Mungu.
So I'm Pastor Freddy. I'm from USA.
Yeye ni Pastor Freddy, anatoka Marekani.
I'm here to give you the word of God.
Iko hapa kwa ajili ya kupatia maneno ya Mungu.
So I'm reading
Mfungue Biblia zenu.
Johnny chapter 3,
Kitabu cha Yohana
16 verse say that
sura ya 6.
for God
Kila mtu atakayemwamini
shall not perish, but
asipotee, lakini
he have everlasting life.
apate uzima wa maisha milele.
Hallelujah, Christian.
Haleluya.
So you must keep your life in the hand of Jesus.
Unapaswa kupatia maisha yako katika mikono ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So church, I have no main things to speak.
Kanisa na mengi ya kufanya katika kanisa hii.
So we have two projects in our church.
Ana miradi mbili katika kanisa hii.
First, we are going to build a new church.
Ya kwanza atajenga kanisa mpya.
Church.
Yes.
I forgot one thing.
Oh, anasababu ya moja.
Clap for this girl who sings very well in our church.
Mupigie dada mikono ambayo aliimba hapa.
The beautiful lady here.
Mupigie mikono.
And secondly, we must build a new school here.
Na ya pili atawajengea masomo mpya.
Hallelujah.
Amen.
Okay, thank you. I'm very happy again to be in front of you.
Anasema asante, anashukuru.
I have today with you.
Iko na siku mbili pamoja nanyi.
Okay, thank you.
Oh, asante. Mungu awabariki.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivi na furaha sana kwa kuwa leo ni siku yangu ya kwanza kuhubiriwa na mzungu. Kwa hiyo nasikia furaha. Na mbele ya kuendelea na vingine tunatafunga ibada hii. Na mbele ya kuifunga sasa tunamuomba Shemasi Erike atuombee maombi ya kufunga ibada hii. Karibu Shemasi na maombi.
Mungu Baba, tumeanza nawe kama Alfa, tunamaliza nawe kama vile Omega.
Oh, Mungu bariki watoto.
Amina.
Baba mwangaza. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Na zani kama kila mtu alishalishwa neno la Mungu, kila mtu anatajielekeza mahali pake. Kwa hiyo tena tunamuomba Daanje atuimbie kawimbo ka kidogo ili tuweze kutoka. Karibu dada.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Twaomba, twende salama.
Twaomba twende salama, twaomba twende salama.
Twaomba,
So, what can we do again?
Oh, pastor. Where is pastor?
Where is the pastor? Come.
Pastor. Karibu pastor. Oh, sit here. Katika Amerika kuna tofauti sana.
The weather is bad here. So, Pastor, I have no many things to speak with you.
Pastor, iko na mengi sana kuongea pamoja nawe.
Today in the church, I see a beautiful girl
Kwa siku ya leo niliona mwanamke mzuri sana.
who sings very well in the church.
Aliimba mzuri sana. Iko.
What is her name?
Jina lake nani? Angel. She call it Angel.
Angel.
Yes.
Where is she?
Iko wapi? Alisha tu.
Bring her, please. I want to speak with her.
Mlete haraka, nataka kuongea pamoja naye.
Oh dada, ule pasteri wa mzungu anakuhitaji. Oh haleluya.
What is he? Doesn't come in.
Ndio.
This is Angel.
Oh, welcome, Angel.
Karibu Angel.
How are you?
Jambo.
Jambo sana.
So, I'm Pastor Freddy. I'm from USA. I want to speak with you.
Yeye ni Pastor Fred, anatoka USA, anatoka Marekani.
So, I saw you sing very well in the church today.
Nilikuona unaimba mzuri sana.
Other things. My father told me to marry an African girl, so I see you are so beautiful, so I like to marry you.
Unajua mamangu aliniambia ni wewe mfie mu Amerika. Sasa nakuona kabisa wewe ni mkiana sana, kweli mzuri.
Mungu wangu, haiko bahati Mungu wangu.
What?
She's very glad.
She's very glad. Don't worry, I'm here for you.
Yes. Iko hapa kwa ajili yako.
Okay, Angel, do you have a phone?
Angel, una phone, una simu?
Yes.
Ndio niko na
What is the phone?
Give me your number.
Mungu wangu, ni bahati gani kupendwa na mzungu? Basi ukaleta kiana.
What is your number?
0
Mungu wangu. 0 9 9 7 7 8 6 6.
0 9 9 7 7 9 6 6.
Call her today or night at 6.
Ah, anasema atakuita kwa usiku wa leo.
So she could find me at the hotel, Munanira Hotel here.
Ah, anasema utamkutana kwenye Mnanira Hotel.
Kwa jina la Yesu. Mimi niko Mkristo mpaka mimi sifike kule.
Oh, she said that she can't come there at the hotel.
Why?
Oh.
Why she doesn't?
Kwa nini hawezi ukafika?
But it's a stranger place.
Ni nafasi ya kuongelea tu.
Okay, mimi nitafika lakini sitakawia.
She said that she'll come but she can't let below.
So, okay. Okay.
Yes. Yes, anasema atakuita leo usiku.
Okay.
Okay.
You can go to continue further activities. Okay.
Okay.
Do something, Angel.
Oh, Mister. Oh, my friends.
Okay, mister.
I want to come back at home now that you know that I have many things to do at home.
So,
Oh, I think that we'll meet tomorrow.
okay.
Oh.
You can leave me. I'm here in my office.
Oh, okay.
I do something.
Thank you very much.
Okay. I'm Freddy.
Hello Fred.
Yes.
Freddy.
How are you?
Hello.
I'm here. I'm waiting for you.
Mimi nakusikia unasema Freddy.
What are you talking about? Hello?
Freddy, hello.
Hello, Angel. I'm waiting for you now.
Hello Freddy, niko tayari.
Angel, where are you?
Freddy. Niambie basi Freddy.
What? The network or other things?
Freddy anakata tena Mungu wangu. Mimi nasikia tu niongee na Freddy.
Hello?
Hello Freddy.
Yes, I'm waiting for you. Where are you?
Freddy, nakusikia. Hello.
What is this? Hello, Angel.
Freddy.
I'm waiting for you. Hello?
Hello, nakusikia Freddy.
Yes, I'm waiting for you. Don't you see me outside?
Unasema sasa hivi.
What is this?
Hello Freddy.
What's wrong with you, madam? Hello?
Freddy. Ongea basi.
Ah, you are losing my time. What is this?
Tena Freddy anakata Mungu wangu.
Let me try. The last time, if you don't, I leave you.
Hapana, Mungu asema niite tu.
I'm going to go back in America.
Freddy, Freddy.
Hello?
Hello.
Yes, Angel, what are you doing now?
Hello Freddy.
I'm waiting for you. You are losing my time.
Niko kusikia ki Freddy.
You are bothering my head.
Ehe, sema sasa.
What is this?
Hello Freddy.
Stupid.
Niko kusikia Freddy unasema sasa hivi. Mungu wangu, mbona Freddy tena anakata?
It means that you don't know speak English.
Freddy anakata. Mungu we. Uniko sana tapata laana sasa.
Okay.
Ndafanya haya na Freddy. Mungu wangu mie. Mbona kwa sababu bahati natapoteza. Mimi nifanye haya Mungu. Mungu, nataka kwa sababu najua kutokujua Kiingereza. Mungu Baba mie ndafanya haya mie.
Hey, Angel, biko ni sawa.
Mungu we. Biko bien? Ni sawa.
Haleluya tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, biko mbona unaonekana?
Niko bwana mio.
Yesu, Angel wewe ulitufanyiaka wewe.
Ninafanya nini tena?
Vraiment mzungu ashaonekana mkanisa. Mais unatudecevoir.
Niwadesevore na nini?
Kama hivi uko Ulaya hivi, kama uko Ulaya.
Aha.
Kama hivi uko Ulaya hivi, mzungu anakuja kukuoa mkanisa wanatangaza.
Na nani? Achana na mzungu alikuwa farceur, alikuwa mzungu.
Fasere ya yeye ule Angel.
Alikuwa farceur bila
Ngoja nikwambie, ule ni rafiki yangu aliniambiaka vyote. Haujui Kiingereza Angel.
achana na kujua Kiingereza alikuwa anaongea.
Ile Angel, utabakia vile utakoma.
Haiko kule Kiingereza, niende kule ya kunifrape.
Ile ni Kiingereza.
Najifanyisha ni kweli Mungu wangu ni pesa sasa mimi nataka kosa bwana ajili ya kutokujua Kiingereza. Hapana Mungu wangu nifanye haya mie Mungu wewe tena nitoka. Nifanye haya Mungu. Sasa mimi ndachekelea ndambie rafiki yangu. Jua kutokujua Kiingereza. Mungu we.
Yesu, Yesu.
Baba. Nifanye haya sasa mimi Mungu. Mimi naishiwa.
Haiko nje. Yesu.
Freddy kwela nitoka Freddy kwa kujua Kiingereza.
Wala sio yeye.
Mungu we.
Chukua
Mimi nasikia haya tena Uvira, mimi sijui nifanye jambo.
Jambo dada. Nisalimie Anje.
Ai.
Ungaliki Muvira.
Mimi au rafiki yangu ningeenda wapi?
Mungu wangu, acha kwanza nijipatie kakiti kwanza.
Karibu. Ai.
Mbona nawazia kwa ushakuwa Ulaya hivi?
Rafiki Rafiki yangu, kweli ningeenda Bulaya tu nikwambie kwa rafiki yangu. Ningeenda Bulaya lakini bwana tuelewani.
Kisha hauelewani yaye na balitangaza mukanisa mzungu anakia uhubiri mukanisa yako utaenda Bulaya. Nini kakuwa?
Ningeenda rafiki yangu lakini bwana iko anaongea kama lugha gani? Yuko afanya fyang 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 fyang. Sisikii.
Nilijua tu, nilijua. Ile bahati sio yako, haikukuwaka yako.
Na nini tena? Hapana rafiki yangu, njoo hivyo mimi hatukuelewana. Niambie